Ni Levi Lopi, Kakamega County, na nataka nimjibu mheshimiwa. Naanza na yeye kwa kusema kwamba alisema kwamba tangu Gachagua atolewe kwa serikali, akisema kitu kinafanyika. Gachagua kwa candidate wa DCP pale Meru, lakini tuliona Wamuthende ndiye alitoka huko. Najibu Kingpin kulingana na maneno yake kindly. Tuelewane tu, mtu akikuja anaongea yake, vile aliongea kama nimenyamaza sasa na respond kwake kumkumbusha. Alafu tunatoka hapa, alikuwa amesema anapima pale kwa Ndavu Malava. Tena tukaona Panyako akilia akisema watu wafanye nini? Panyako alilia sana akisema wacha Wanandi wachukue. Sasa Kingpin, sijui kama ulikuwa Kenya ama umetoroka umeenda wapi. Kama ulikuwa hii Kenya uliona na unaona endelea. Na nikiwa tu hapo kwa Gachagua, Gachagua kesi yake lazima aende nyumbani. Hii pia koti itarule kwamba Gachagua alimbichiwa, bunge ilifuata due process. Kwa nini? Kwa sababu koti ikisema Gachagua alimbichiwa through wrong process, inamaanisha ikiwezekana bunge iende nyumbani sahi na senate iende nyumbani, tubaki na executive na judiciary, alafu watalipa hao watu wote hivyo. So ukilinganisha na alafu katiba inasema vizuri kwamba kuna counties ambazo unasomewa hii na hii, mnapiga kura, ukipita sawa, ukianguka hata moja unafanya nini? You stand impeached. So Gachagua ataenda hivyo nyumbani, haizi simama kiti yoyote, na kama unatarajia atakuwa kwa ballot kusaidia kung'oa Ruto, hawezi. Hana uwezo wa kutunza hata ile kitu alikuwa ameshika, alishindwa kutunza ikaponyoka. Sasa imeenda na Gachagua hutamuona tena, atapiga tu hivyo nduru hapo DCP mlima kidogo na anapotelea hapo. Nataka nikuje kwa Nyanza, wamesema Orengo alifukuzwa kwa mkutano. Orengo ni mwerevu na aliangalia akaona, nikikaa hii mkutano na watu wamepewa pesa kuja kuvuruka hii mkutano, mimi nitalaumiwa. Kwa hivyo mimi niondoke, niachane na wale walikuwa wamepangwa kufanya fujo yao, washindi watafanya fujo na gani, na kaondoka. So mtu mwerevu anacheza hivyo na akili za watu. Kuna mtu anasema kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samoei William Samoei Ruto anakuwa tamu, lakini kidogo itakuwa ni ngumu kung'oa Ruto, sio rahisi, kwa sababu ukijaribu kuangalia ile wave ya Raila Odinga, kama ulifuata Raila Odinga vizuri, hii yenye tuko nayo haijafikia ile ya Raila Odinga bado. So mbinu ya kung'oa Ruto ni ballot, na ndio Raila Odinga akuje kujoin William Samoei Ruto, ilikuwa jeshi ichukue, na jeshi ni alikuwa nani? Aliangalia akaona jeshi na huyu mwingine, afadhali huyu mbaya tu akae, lakini jeshi isifanye nini, isichukue. Dakika moja tu, Mheshimiwa Spika. So Raila akaona wacha nijisacrifice mimi Kenya, ndio kama Sifuna atasimama ama nani atasimama, we remove Ruto through ballot. Sasa hapa kwa ballot ndio kuna question, lazima ichorwe hapa plan. Ukitaka kujenga nyumba unachora plan, foundation italimwa hivi, itakuwa hivi, alafu machinery za kujenga unaleta. Sasa kama huna plan, ukianza nyumba mbaya inaporomoka, vile Gachagua alianza nyumba mbaya ikaporomoka. So plan kung'oa Mheshimiwa Samoei Ruto kidogo hawajakuwa nayo, hawaja unveil, hawawezi unveil, wanangojea waone huyu atale, na Ruto ako na yake tayari inafanya nini, inatembea. So hesabu hapo muangalie. Nilikuwa nafikiria vijana watajiandikisha kama 10 million, Gen Z wajiandikishe kama 10 million, alafu tuone hawa Gen Z kama wajiandikisha 10 million wako sawa. Kuna mambo tunayo nayo, Mheshimiwa Rais, na tuna wabunge tulichagua wa kufanya hii kazi na MCA. Wabunge waenda huko wanasahau ile kazi walichaguliwa kufanya, inabaki ni kujipanga. Juu kama mbunge wako alikosea akapewa pesa ama hakupewa pesa sijui, lakini akapiga vile alipiga vitu hizi zinatusumbua leo, basi tuma huyo mbunge nyumbani, pigia mbunge mzuri, ndio unyime Ruto hata akishinda umunyime nafasi ya kufanya kazi. Lakini ukimpatia wabunge na ashinde, ata enjoy tu. Thank you, Mr. Speaker.
Pigia.